Nuhawiluha ila khutatin amaliyatin litahqiqiha, ni ndoto ambazo kwamba twazihakikisha kimatendo. Lazima uishi na ahlam, na usijiishie tu kama ng'ombe. Tumelala hivyo, lazima mtu uishi kwa ndoto, kwa dreams. Natakiwa niwe wapi baada ya miaka fulani, natakiwa niwe nani mimi huko mbeleni. Wewe dhania Uhuru Kenyatta alikuwa tu rais? Tumelala hivyo, hakuwa rais tu, ni ndoto ambayo kwamba alikuwa nayo kuanzia ni mdogo, ndio leo amekuwa ni nani? Amekuwa ni rais wa daula. Na yoyote, hakuna shekhe aliokuwa ni mwanachuoni mkubwa aliokuwa shekhe kwa bahati mbaya. Tumelala hivyo, ni dream yake, alikuwa mimi nataka niwe ustadhi katika maisha ya mbeleni, ndio akawa ni ustadhi. Sasa pindi ikiwa wewe wajiishia bila malengo, ndio utafeli katika maisha, kwa sababu ashakhsu najih yaishu liahdafin kubra, mtu yoyote aliyefaulu yuaishi na malengo makubwa. Lazima malengo yako yawe ni malengo makubwa, yasiwe ni malengo madogo. Usiweke malengo madogo. Trump ana maneno yake yatuambia, talama annaka satufakir fafakir fi ashyaa kabira, asema kila unapofikiria wewe basi hebu fikiria mambo makubwa, usifikirie mambo vidogo vidogo. Maneno ya Trump hayo, eh? Khudh alhikmata walau min afwahi almajanin, hikma ichukue mahala popote. Alhikmatu dhalatu almu'min ainama wajadaha akhadhaha, hikma ni kitu alichokipoteza mwanadamu wakati wote akikipata ukichukua. Sasa maneno yake ni akwambia, kila unapofikiria malengo basi hebu fikiria malengo makubwa, usifikirie malengo madogo madogo. Na mifano iko mingi, ukimsoma Abdullah ibn Zubair na Urwa ibn Zubair na Abdul Malik ibn Marwan, kisa ambacho kwamba tushawahi kukielezea wala hatuwezi kukirudia, ni kwamba kila mmoja alikuwa na ndoto fulani. Abdullah ibn Zubair alikuwa yeye wataka kutawali Waarabu. Abdul Malik ibn Marwan yeye alisema alikuwa yataka kuwa ni khalifa wa ulimwengu mzima. Tumelana. Urwa ibn Zubair yeye akasema yataka kuwa mwanachuoni. Na ukisoma tarikhi hapo ni wadogo wazungumza, lakini ukisoma tarikhi kila mmoja amepafikia mahala ambapo kwamba amepakusudia kupafikia, amekusudia kupafikia mahala kama pale. Kwa sababu gani? Annajahu huwa al-ahdaf, kufaulu siku zote ni lazima mtu awe na malengo, na siku zote idha lam tada amamaka ahdafan wadiha fala talumanna ala adami usulika ila ayi shay. Asema usipoweka malengo yako ya wazi, basi usimlaumu yoyote usipofika mahala kokote. Yaani wewe waishi bila malengo, basi ukifeli katika maisha, ndio maana yake usimlaumu mtu yoyote. Tumelana, wewe waishi wacha tuone uko mbele itakavyokuwa, ndio hivyo hivyo. Ukiishi kinamna hiyo, ujue hutofikia mahala kokote kinini kimalengo, kwa sababu annajahu huwa alahdaf. Cha kufanya baada ya kuwa tushaona kwamba annajahu huwa alahdaf, basi yajibu an tuhaddid bidiqa madha turid, uweke kitu wataka nini wewe katika mustakbali wako, tena bidiqa. Na haya ni mambo ambayo kwamba pia twatakiwa tuwe nayo kwa watoto wetu, na ndiyo maana kukawekwa humu mfumo wa CBC katika hii mambo yetu ya elimu yaitwa CBC, sio? Huu mfumo mpya wa kielimu ili ni nini? Kumsoma mtoto dream yake iko mahala gani, mahali wapi, na kipaji chake kiko wapi, ili kumkuza na kumpeleka pale mahala ambapo kwamba yuwataka yeye kufika na dream yake imelenga mahali kama hapo. Tayib, ina changamoto kubwa, wala hatuko huko, lakini tuko katika kwamba hadith bidiqa madha turid. Kisha watuambia pindi ukishaweka kwamba wataka nini, wala tabghi bihi badala, usitafute badali yake, wala tardha anha hiwala, wala usiridhie hiwali ya sampuli yoyote. Wewe wataka kuwa injinia ala sabili lmithal, usije baadaye ukabadilisha mawazo. Na hii ni fikra ambayo kwamba twawafelisha sana watoto wetu, mpaka watoto wakakuwa kifikra Kama hii utapata mtoto kuanzia ni mdogo. Hawa watoto wote ukiwauliza, pengine wana dream zao, kama watasema ni za kiutoto tu, mtu ataka pilot nini, lakini hujui akili yake iko vipi, labda uko skuli kama nayo akili ya pilot, tumelana. Lakini utapata mtu mathalan ana mtoto, wamuuliza wewe wataka kuwa nani? Mtoto akwambia baba, mimi nataka kuwa engineer, akili yangu mimi nataka kuwa engineer na napenda sana mambo ya engineer. Wamuona kwenye TV saa zote, imeenda channel zile za kutengenezwa mameli, kutengenezwa magari, waangalie zafanywaje zafanywaje. Kisha sasa pengine ya kusomea engineer ni B, pengine tumwambie yule mtoto basi wewe fanya bidii ufikishe B ili usome nini, uinjinia. Lakini in case kama umefikia C, utaangalia kozi yoyote usome. Ushamfelisha mtoto kwa sababu akili yake haiko mahala kwingine, akili yake iko kwenye nini? Sasa ni tudili na yule mtoto mpaka pafikie pale mahala ambapo kwamba yeye yuwapataka na ndiyo ndoto yake ambayo kwamba imelenga mahala kama pale, ndio tutamfaulisha mtoto. Na vile vile wewe mathalan utapata mtu ameanzisha biashara, tamam, ala sabili mithali, ameanzisha biashara ya samaki, tamam, ameanzisha biashara ya samaki. Ah, wacha nijaribu hawa samaki, lakini ikija ikiwa imefeli nitaenda kuuza kuku. Sasa wewe ushaingiza katika akili yako kwamba kuna kufeli kuuza samaki, shekhe, utafeli tu. Tumelala hivyo kwa sababu kwenye akili yako ushaweka kitu kwamba kuna kufeli hapa, lakini ukipasua ni hapa ni hapa, utadili napo itakavyokuwa. Nafikiri tuko pamoja jamaa. Kwa hiyo wala tabghi bihi badala, usitafutie badali, wala tushattit dhihnaka bikhiyaratin ukhra, wala usiunangamanize akili yako na bongo lako kwa vitu vingine. Focus na kitu kimoja, ni hichi ni hichi. Mtoto wangu akili yake au dream yake ni hapo, basi tudili naye mahala kama hapo, na ndio atafaulu katika maisha yake. Tariq ibn Ziyad, Tariq ibn Ziyad huyu ni mmoja katika wafalme waliokuwa katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam. Tariq ibn Ziyad wakati wenda kuifitahi al-Andalus, Spain. Spain alikuwa iko mikononi ya Waislamu. Alipokwenda kuifitahi Spain, walitumia njia ya bahari, yale maboti yao yote, baada ya kuwa washaingia Al-Andalus, ndo wataka kuanza vita kuifitahi. Yule Tariq ibn Ziyad aliyachoma majahazi yote, aliyachoma majahazi yote. Kwa nini ayachome majahazi? Tumelana hivyo eh? Kisha akawahutubia akamwambia, haya jamaa, albahru waraakum waladuwu amamakum, nyuma yenu ni bahari na mbele yenu walioko kina nani? Ni maadui. Fakhtaru ayyuhuma shi'tum. Haya sasa angalia nyinyi wenyewe mwatakaje? Utarudi baharini, maana kama majahazi shayachoma, bimaana stori ya kukimbia hakuna. Kwa cha kufanya nini? Ni lazima tupambane na adui na ni lazima tumshinde. Sijui tumeelewana? Na ndiyo katika nidhamu za kivita hutakiwi kuregea nyuma, sawa? Hutakiwi kuregea nyuma, kwa sababu ukishaweka akili kuregea nyuma ushafeli katika maisha. Wewe ushapanga, mimi napigana na huyu, akishindwa sintakimbia tu, shekhe, utashindwa tu. Tumelana hivyo eh? Kwa sababu wewe ushapanga kwamba akinilemeza mimi nitafanyaje? Nitakimbia, lakini iwe ni wapo, lazima huyu utapasua. Na wafilan Tariq ibn Ziyad kwa kutumia hikma hili walifaulu katika kuifitahi Al-Andalus, Spain. Lazima katika ukiyaweka malengo yako mahala iwe ni malengo muhakkam na mujarrab. Yule Stephen Covey, mmoja katika waandishi wa kizungu, atuambia taakkad indama annaka turidu an tatasallaqa sullama an-najah anna as-sullama yartakizu ila al-jidar as-sahih wal-mabna as-sahih. Asema hakikisha pindi ukitaka kupanda ngazi ya kufaulu kwamba ile ngazi imetegemezwa kwenye ukuta uliokuwa mzuri na jengo lililokuwa imara kabisa. Tumeelewana hivyo? Ana maana gani kusema hivi? Asema kwa sababu pindi ukiyaweka malengo Tumelana hivyo. Mimi ngazi yangu ya kufaulu nimeiweka kwa nani? Kwa Talib. Mungu amweke Talib, pa Mungu amemukhtari. Sasa ndo nimeweka ngazi katika ukuta uliokuwa mbovu. Sijui tuelewana vizuri? Tamam, nimeiweka ngazi kwenye ukuta ambao kwamba ni mbovu. Sasa ukuta umeanguka, bi maana na mimi nitafanyaje? Nitaanguka. Kwa ni lazima uweke, yani ile lengo lako uliweke mahala ambapo kwamba ni strong, ili baadaye usije kujuti. Tumelana hivyo eh? Baadaye usije kusema haya malengo hayakuwa na maana yoyote, nimefeli, usije kujutia mbeleni. Kwa hiyo ni lazima uiweke ngazi mahala ambapo kwamba ni mahala sahihi kabisa. Kitu kikubwa ambacho kwamba chatufelisha ndugu zangu Waislamu, kitu kikubwa ambacho kwamba chatufelisha katika maisha ni akili mbovu. Vipi? Siku zote ukiuliza watu wote, mtu yoyote aliyefaulu, tamam, pindi akitaka kufanya jambo sawa hivyo eh? Mathalan, mimi nataka baada ya 20 years nimiliki factory yangu, ala sabili mithal, nataka nimiliki kampuni yangu after 20 years, nitachukua hatua gani mpaka niweze kuimiliki? Lakini wale ghairu najihin, wale ambao kwamba hawakufeli, wale ambao kwamba wamefeli kimaisha, utakwambia mimi nataka after 20 years niwe na factory yangu, lakini itawezekana kweli? Tumelana hivyo, yatawezekana. Hawa ndio waliofeli katika maisha. Lakini aliyefaulu katika maisha, mimi baada ya miaka 20 nataka niwe na factory yangu, nitatumia njia gani mpaka niweze kuwa na factory yangu katika miaka 20? Sasa na wewe jipeleke mahala popote ambapo kwamba upo. Tumeelewana? Ala sabili mithali mimi, tamam, na lazima uweke kitu ambacho kwamba yani chalingana na wewe, tamam. La basa, ala sabili mithali mimi tu hapa leo ati dream yangu nitaka kuwa pilot, sijui tuelewana. Dream yangu ni nitaka ni tama, wa madhalika ala Allah biaziz, kwa Mola si zito, lakini ni dream ambayo kwamba kidogo ndio kuiweka ngazi katika ukuta uliokuwa mbovu, mwisho wake utakuja utajuti. Mimi leo ni dai, tumelana hivyo, kazi yangu ni mara pap nimebadilisha, nataka kuwa pilot sasa. Tumelana hivyo. Sasa ni kitu ambacho kwamba kidogo yani katika mahali, lakini leo mimi sasa leo nasema mimi nataka kuwa daktari, naweza siwezi? Naweza. Tumeelewa, kwa sababu ni field yangu hiyo, sawa. Na kila mmoja ana field yake. Kama ni mfanyabiashara wa kuku, wewe leo na kibanda kidogo, lazima ufikirie ni lini nitakuwa na banda kubwa la kuku mimi la kuuza kuku. Tumeelewana? Sijui jamaa, tuko pamoja? Tayeb. Kwa hiyo hivi ndio ambapo kwamba yatakiwa tuwe na uishi na malengo yaliyokuwa ni mazuri, na pia ukitaka kufanya jambo iwe uwe uhakikisha lile jambo mimi naliweza, na utatumia hatua gani mpaka kulifikia. Tuadhini sala kamili ya tayeb, kumbe wakati tunao. Qudratuka alaqliya ghairu mahduda, uwezo wako wa akili ni mkubwa sana. Mola subhanahu wa ta'ala tuambia, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mola subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu katika umbile zuri sana, kisha Mola atuambia warazaknahum min at-tayyibat, tumemruzuku vilivyokuwa vizuri. Moja ya vilivyokuwa vizuri alivyoturuzuku Mola ni akili. Tumeelewana hivyo eh? Akili ambayo kwamba chochote ambacho kwamba leo chajiri katika maisha yako basi ni natija ambayo kwamba imetokamana na akili yako. Tumeelewana hivyo eh? Ndio maana akatuambia inna tafkira huwa miftahu hayati najihin, kufikiria ni funguo moja kabisa ya maisha ya waliofaulu. Atafakur, kufikiria, kutumia akili. Yoyote, jambo lolote ulilolifanya basi ulitumia nini? Ulitumia akili ndio ukaweza kulifanya jambo kama lile. Kwa hiyo itumie akili yako, tamam. Ndio ile moja atuambia kullu shay'in, asema kullu ma naishu.
Fi hayatina nahnu ansha'nahu bitariqi tafkirina sawaan kana khairan am sharran. Jambo lolote ambalo kwamba leo tumeliunda tuko nalo, basi tumelitengeneza kupitia akili zetu, liwe zuri liwe baya. Tumelana hivyo. Waliotengeneza magari ni akili. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti, eh? Akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Elimu huikuza akili, tamam, lakini tuizungumzie akili, hatuizungumzii elimu. Aliotengeneza gari ametumia akili akaweza kutengeneza, hakutumia elimu yule alioasisi. Zamani alikuwa hakuna madigirii akhi, tumelana hivyo, hakuna madigrii, hakuna chochote, lakini watu walikuwa na nini? Walikuwa na akili, akili zao walikizitumia. So walikuwa na akili. Pia tukisema walikuwa na akili tumejitukana, maana sisi hatuna akili. Tunazo akili, lakini wale walizitumia akili zao ndio wakaweza kuunda nini? Kuunda gari. Jambo lolote liwe zuri au liwe baya, ikisihi kwamba korona imeundwa ala sabili, ikisihi, hatusemi kwamba ni hivyo, lakini ni akwali kwamba ziko kwamba korona imeundwa. Nadhani walitumia nini wale? Walitumia akili. Leo ulimwengu mzima watingishika na nini? Na korona tu. Sawaan kana khairan am sharran. Ndio ulama ulmantiki watuambia al-a'malu nataiju al-afkar, matendo yote ambayo kwamba tuko nayo ni natija tulizozitumia kupitia fikra zetu. Tumeelewana hivyo? Na kitu chochote ambacho kwamba wewe waweza kukisawirisha, basi pia waweza kukifanya kitu kama kile. Yule Napoleon Hill, mzungu pia huyu mmoja katika mafalasifa, tuambia ayan kana ma yastati'u al-aqlu tasawwurahu wa tasdiqahu fa innahu yastati'u aidan tahqiqahu. Jambo lolote ambalo kwamba akili imeweza kulijengea picha, basi pia na kulifanya waweza. Tumeelewana hivyo? Maadamu akili yako imeweza kulijengea, hapa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Mathalan mimi nijipeleke mimi mwenyewe kwa field yangu. Mimi field yangu ni dini na sote watu wa dini, lakini watu hutofautiana. Leo mimi sasa nataka kujenga madrasa, sina madrasa yangu. Sasa nikitaka kujenga madrasa, kutafuta kiwanja, kiwanja wapi nitapata? Tumelala, fikra ya cheza sasa. Bimaana fikra itapeleka, itapeleka mpaka itajenga madrasa. Kama tuachane na fikra za walaji marungi, eh? Walaji marungi pia wana fikra zao, hujenga asubuhi wakabomoa wao. Hatuzungumzia akili za walaji marungi, tunazungumzia akili za hapo kwamba watu wako sawa sawa. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo kitu ambacho kwamba akili imeweza kutengeneza, basi pia waweza kulihakikisha jambo kama lile. Ni kuamua na kutoamua tu basi. Tumeelewana hivyo? Mafalasifa watuambia maneno kama hayo. Katika kitabu kinachoitwa Maximum Achievement, tumeelewana, kitabu cha Jamia ya Stanford ambapo kwamba iko Amerika, watuambia wamefanya research wakasema kwamba mwanadamu percentage anayoitumia ya akili yake ni 2%. Yani katika 100% mwanadamu ametumia 2% tu katika akili yake kuweza kufanya mambo. Kwa yule aliyetengeneza gari ni asilimia 2 tu, yani ni 2% ya akili yake ndio ameweza kutengeneza gari. Bi maana ana uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza kushinda vile. Na ndiyo maana walioweza kuzitumia akili zao kila kukicha hudunisha mambo. Zamani alikuwa usafiri ni wa farasi na wangamia na miguu. Tumelana hivyo, zikaja magari. Tamam. Ikuwa haji wewe lazima usafiri na bahari, wewe utatumia miezi mitatu uko ndani ya meli, wenda nini? Wenda kuhiji. Sawa? Mpaka ukirejea zile siku 40 zako za istighfar zimeishia katika safari. Ukija ushakuwa mtu wa kawaida tu. Lakini leo tumeelewana hivyo? Kwa sababu lau akili mtu yoitumia ni yote, tusingeweza au wasingeweza kuendeleza mambo na kuyadunisha na kuyaboresha zaidi. Leo ndege tu masaa kadhaa ushafika. Tamam, ni akili walioweza kuitengeneza, waliweza kuitumia.